Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa masuala ya uhusiano wa ndoa, uchumba na familia kwa ujumla. Kwa furaha kubwa kabisa ninawakaribisha tena katika vipindi vyetu vyenye jina la Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia mada yenye kichwa cha somo kinachosema Baba kama kiongozi awapaye watoto ujasiri na tahadhari za maisha. Baba kama kiongozi awapaye watoto wake ujasiri na tahadhari za maisha. Kwa Kiingereza tungeweza tukasema father is a leader who gives encouragement and life precautions to his children. Father is a leader who gives encouragements and life precautions to his children. To his children. Wapendwa watazamaji wetu, tunaishi katika jamii ambayo katika nchi yetu tunaishi katika jamii ambayo ina tabia mbalimbali, na watoto ambao tunawalea katika dunia leo, tunawalea watoto katika utaratibu kulingana na jamii ilivyo. Ziko tahadhari nyingi ambazo tumechukua katika kuwalea watoto wetu kutokana na jamii ilivyo. Kwa mfano, jamii ya sasa hivi, watoto wa sasa hivi na walikuwa wanalelewa kipindi cha miaka ya nyuma ni tofauti kabisa. Enzi zetu sisi, mtoto aliweza kutoka mwenyewe nyumbani akaenda, ambaye anasoma shule ya msingi tu, labda hata ya vidudu ilikuwa inaitwa wakati huo, leo ni hizi preschool. Alikuwa na nursery school, alikuwa anaweza kutoka nyumbani peke yake akaenda mpaka shuleni kwa mguu, hata mbali, hata labda karibu labda kilomita kadhaa, na wazazi walikuwa hawana wasiwasi kabisa. Na huyu mtoto baada ya masomo, muda wa masomo kuisha, akarejea nyumbani. Lakini leo ni tofauti. Watoto wengi wazazi kama wana uwezo, basi mtoto ule utakuta yuko katika shule ambayo ni ya binafsi, the private school, nyingi hasa za private, na yule mtoto anachukuliwa na basi la shule, school bus, pale getini, chini ya uangalizi wa wazazi au dada wa kazi, kuhakikisha mtoto amechukuliwa kwa usalama. Na yule mtoto kutokana na utaratibu uliopangwa na shule, pia ziko taratibu za kuhakikisha kwamba amefika shule salama, na wakati wa kurudi vivyo hivyo atatolewa shule kwa utaratibu maalum na kuhakikisha kwamba amepokewa katika geti la nyumbani. Na mtoto huyu unakuta mara nyingi huenda haruhusiwi kabisa kutoka nje ya geti, hata kwenda kucheza mtaa mwingine tofauti na zamani. Kwa hiyo unakuta hajui mazingira ya huko nje yakoje, mbali na mazingira ya nyumbani pale ndani ya geti au mazingira ya shule. Na mtoto huyu anapokuwa mkubwa, anapoanza shule za secondary, elimu ya sekondari, anaenda katika boarding school kwa mfano, utakuta pia kuna utaratibu ambao unaandaliwa tangu kumchukua mtoto nyumbani wakati anapokwenda shule. Mtoto atachukuliwa, atapelekwa labda stendi kwenye kituo cha basi, na pale kuna mabasi au utaratibu maalum umeandaliwa. Mtoto atapandishwa katika basi maalum ambalo limeandaliwa kutokana na utaratibu wa wazazi na walimu, wakati ya shule na wazazi, na mtoto atafikishwa kwenye geti la shule salama kabisa. Na mtoto huyu anaporejea kutoka shuleni boarding kurudi nyumbani labda wakati wa likizo, basi utaratibu huo huo maalum unatumika. Mtoto yule atahakikisha kwamba amepanda basi kutokea pale kwenye geti lao la shule, na ziko taratibu pia zinahakikisha kwamba amefika mikononi mwa wazazi wake salama. Utaratibu huu ni mzuri kwa maana ya tahadhari kuhusu usalama wa watoto wetu kutokana na hali ya jamii ilivyo kwa sasa. Lakini pia una mapungufu yake, una disadvantages, na ndio ambayo nataka tuziangalie leo. Huyu mtoto ambaye analelewa kwa mazingira namna hiyo, utakuta mtoto huyu hata labda anapomaliza high school, kwa kiasi kikubwa hata anapoenda chuo, unakuta mara nyingi haelewi upande wa pili wa maisha. Yeye anajua upande mmoja tu wa usalama. Hajui kwamba kuna baadhi ya maeneo katika nchi zetu za Kiafrika, haswa nchi zetu za Kiafrika, kuna maeneo hayana usalama. Sio yote, lakini baadhi ya maeneo hayana usalama. Kuna maeneo ambayo yana sifa za uhalifu, kuna vibaka ambao wanakaba watu, wanapora watu labda simu zao za mkononi, yanapora handbags, pochi zao, na kadhalika na kadhalika. Watoto wa namna hii mara nyingi hawajui, kwa sababu hawa watoto hata usafiri ule wa umma, yani public transports kama daladala, baadhi hawakuwahi kupanda kabisa. Kwa hiyo wanakuwa hawana experience yoyote, hawana exposure yoyote ya maisha nje ya nyumbani na maeneo ya shule. Kwa hiyo wanaamini hakuna uhalifu wowote, hakuna hatari yoyote ya mazingira kwa sababu hawajawahi kukutana. Kwa hiyo watoto wa namna hii ni rahisi sana kufanyiwa vitendo vya uhalifu, kwa sababu kwanza kujikinga hawawezi, kwa sababu hawajui kabisa, ni rahisi kuibiwa, na pia unakuta hawaelewi kabisa maeneo ambayo ni hatarishi katika nchi yetu au maeneo ambayo wanaishi hawajui. Na pia kwa hiyo ni rahisi kupita sehemu watoto wa namna hii wakanyang'anywa vitu kama wakaporwa simu, hata wakaibiwa tu simu, wakaibiwa labda kwenye handbag zao na kufanyiwa vitendo vingine vya uhalifu. Watoto kama hawa wanaweza wakishirikiana na marafiki zao, wanaweza kwenda kwenye mialiko ambayo sio mizuri na ya sherehe mbalimbali, maeneo ambayo kwa sababu hawana uzoefu wakatoka kule hata nyakati za usiku, na vile vile wakafanyiwa vitendo vya uhalifu kwa sababu ya kutokuyafahamu maeneo vizuri kutokana na utaratibu wa malezi jinsi walivyowapitia kama tulivyoongea hapo awali. Na pia hawa watoto kutokana na malezi ya, kwa mfano pia nyumbani, malezi mengine ni kwamba watoto wa namna hii pia hawajajishughulisha na vitendo mbalimbali vya kazi nyumbani, kwa sababu unakuta zile karibu activity zote za nyumbani zinafanywa aidha na dada wa kazi, house girl au house boy au garden boy, gardener, mtunza bustani. Kwa hiyo hawajui kitu chochote kuhusu maisha, ingawa inawezekana kabisa katika matokeo yao ya shule performance yao ni nzuri kabisa, wengi wana division 1 na kadhalika, lakini haimaanishi kwamba kama shuleni wanafanya vizuri kwenye matokeo yao, wana performance nzuri, ndio ina maana wana zile skill, wana maarifa ya kukabiliana na mazingira yao nje ya shule na nje ya nyumbani. Si kweli. Kwa hiyo ni kazi ya wazazi, haswa baba, kuwapa watoto wake hawa maarifa, kuwapa tahadhari za maisha pamoja na ujasiri wa kukabiliana, kuwaonyesha kwamba kuna upande mwingine wa maisha ambao ni tofauti, nyinyi hamjauona. Ndio maana utakuta watoto wengine siku hizi ni rahisi kumkuta mtoto wa high school, mtoto amemaliza high school hata chuo hawezi kuchinja kuku. Wazazi wakimwambia achinje kuku anaogopa kuchinja kuku. Mtoto wa high school, mtoto amemaliza A level, mtoto amemaliza chuo. Lakini zamani mimi nakumbuka katika enzi zetu, mtoto wa miaka 6 wa shule ya msingi alikuwa anaweza kukamata kuku mwenyewe, tena kuku wa kienyeji, na akamchinja mwenyewe bila kuogopa. Lakini hawa watoto wa siku hizi hawezi. Ukitaka ndugu mzazi, jaribu haya nayokuambia.
Umwambie mtoto wako labda high school amemaliza chuo, umwambie amkamate jogoo, amkamate kuku wa kienyeji, yeye mwenyewe na kisu amchinje. Sio rahisi. Sasa utakuta mtoto ambaye anaogopa tu kuchinja kuku, hana courage ya kuchinja kuku, hana ujasiri tu wa kuchinja kuku, hawezi kumconfront, hawezi kukabiliana na matukio ya uhalifu, hawezi kuchukua tahadhari kwa sababu amebweteka, ana maisha ya kubweteka, ya lele mama. Wapendwa watazamaji wangu, kama nilivyosema, mada ya leo tunazungumzia juu ya baba kama kiongozi wa familia ambaye anawapa watoto wake ujasiri na tahadhari za maisha. Sasa wewe kama baba wa familia ufanyie juu ya watoto wako ili kuepukana na haya. Kuna mambo ambayo nimeangalia. Kwanza ni lazima ukae na watoto wako uwaeleweshe kwamba pamoja na kwamba sisi tumeandaa mazingira mazuri ya kuwasomesha tangu mnatoka nyumbani, mnaenda shule na kadhalika, lakini huko nje upande wa pili, kwenye public transport, daladala hizi, kuna waizi, kuna vibaka ambao, kuna wahalifu ambao wanaweza kukuchomolea simu yako mfukoni, akakuchomolea simu yako kwenye handbag, kwa sababu wenyewe hawajui. Unaambia kwenye maeneo yenye mikusanyiko, baadhi ya maeneo kwenye mfano mikusanyiko mikubwa kama vile Kariakoo na kadhalika, pia unaweza kukutana pia na vibaka na wahalifu wakakuibia. Kwa hiyo pia unatakiwa umtahadharishe mtoto wako ya kwamba asikubali kila mialiko, labda anakutana na marafiki zake wanasema labda sisi tuna party, tuna sherehe yetu mahali fulani, basi tuweze kukutana. Hakikisha je, ile sehemu wanakwenda na muda wanapotoka kwenye ile sherehe, je, una usalama upo? Na pia ni vizuri pia kuwatahadharisha watoto wako wasipokee kila ofa, kwa mfano ya chakula na vinywaji. Mimi kuna visa na vifahamu, ningeweza kuwa na muda hata ningewaelezea. Kuna wengine wamepelekwa sehemu kwenye sherehe mbalimbali au wamekutana na watu wakawekewa hata madawa ya kulevya kwenye vinywaji na wakafanyiwa vitendo vya uhalifu na vitendo hata vya unyanyasaji wa kingono, kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo mwambie mtoto wako labda amekutana na watu mahali hawajui vizuri, hata kama anawajua kiasi, asiwe mwepesi wa kupokea ofa, asiwe mwepesi wa kufika sehemu tu kinywaji kimeandaliwa, vinywaji vimeandaliwa, basi akapokea. Hapana. Mwambie, mpe tahadhari sehemu yote anapokuwa, asiwe mwepesi wa kupokea ofa za chakula, vinywaji au bites na kadhalika. Anaweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu. Ile zile bites au vinywaji inaweza kuwa vimechanganywa na madawa ya kulevya, na huyu mtoto akalewa, kwa hiyo akapoteza ufahamu zake, akawa hayupo vizuri, basi akafanyiwa vitendo vya uhalifu, labda hata vya unyanyasaji wa kingono. Wapendwa watazamaji wetu, kitu kingine ambacho baba anaweza akafanya katika kuwapa watoto wake ujasiri, awape watoto wake ujasiri wa kuwa maeneo wanapopita wachukue tahadhari, wajue kwamba kuna baadhi ya maeneo, sio yote, lakini yamekithiri, yana vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo wanapopita maeneo kama hayo wachukue tahadhari, na pia wasipende kutoka na kwenda maeneo wasioyafahamu vizuri mida ya usiku, au wasiende kwenye sherehe au matukio na kutoka usiku sana bila tahadhari za kutosha. Kitu kingine ambacho nataka ni kushauri ndugu mzazi, ambacho ni muhimu sana, ni huu utaratibu ambao upo ndani ya nchi yetu wa watoto wetu wa high school, yani wanapomaliza high school A level, basi wanaenda kupata mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu mzazi, mtie mtoto moyo ajiunge na Jeshi la Kujenga Taifa. Wako baadhi ya watoto wanakwepa kwenda JKT, Wanaamini kule kuna mateso. Wako baadhi pia wazazi hawawatii watoto wao moyo wa kwenda JKT. Lakini nataka nikuambie, mtoto wako akienda JKT, ndugu mzazi, atajengewa ujasiri wa kukabiliana na baadhi ya matukio ya uhalifu. Atapewa life skills. Atajengewa pia maarifa ya kukabiliana na maisha na matukio ya uhalifu. Pia atakuwa na ujasiri wa kufanya kazi. Kama mtoto wako alikuwa anaogopa kuchinja kuku, anaweza kurudi kule akawa anaweza tena kuchinja kuku. Anaweza kukabiliana na vibaka bila kuogopa. Kwa hiyo nataka niwatie watoto waandaeni watoto kabisa ya kwamba baada ya kumaliza high school, kumaliza masomo yao ya elimu ya sekondari ya juu A level, basi wawe tayari kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na bahati nzuri hata serikali yetu inatilia mkazo juu ya swala hilo, kwa sababu imegundua inaweza kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu kuwa katika mazingira mazuri ya kukabiliana na changamoto katika maisha yao. Mpendwa mzazi, kaa na watoto wako wakati wa likizo, ongea nao, haswa baba, watie moyo, wape ujasiri, na pia jitahidi sana, wape kazi za mikono. Wape kazi. Wape kazi nyumbani, wafanye kazi za bustani. Usiachie tu house girl, house boys wakafanya kazi hizo. Wape watoto wako wafanye kazi za nyumbani ili wapate ujasiri. Wape kazi kwa mfano kama vile kuchinja kuku, hata kama ni kuchinja mbuzi nyumbani hapo mmechinja, mwambie mtoto wako wa kiume achinje yule mbuzi, achinje yule kuku, ili awe na ujasiri. Hiyo itamjengea ujasiri katika maisha yake. Basi wapendwa watazamaji wangu, kwa leo nitafikia hapo, nitafikia mwisho, ila usiache kusubscribe ili uendelee kupokea vipindi vyetu hivi. Wewe ambao una maoni na kukaribisha, usiache kucomment hapo maoni yako na ushauri wako na mapendekezo ni ya muhimu ili tuendelee kuboresha vipindi vyetu hivi. Kumbuka vipindi vyetu ni Ndoa Kama Njia Panda, ambako tunazungumzia juu ya masuala yanayohusu uchumba, ndoa na familia. Hadi wakati mwingine, ni mimi mshauri wenu wa masuala ya ndoa Didimi Temu, nikiwaaga kwa heri ya kuonana.